Waliuawa papo hapo na maafisa wa polisi. Askari hao wanaohudumu katika barabara kuu walipata bunduki mbili aina ya AK47 pamoja na risasi 59. Washukiwa hao vilevile walipatikana wakijaribu kuwaibia wafanyabiashara wawili tofauti katika maeneo ya Rabai na Mazeras katika kaunti ya Kilifi. Mkuu wa polisi wa Rabai David Maina alithibitisha tukio hilo na kumtaja mmoja wao kama jambazi sugu ambaye alikuwa katika rada na orodha ya majangili wanaotafutwa na polisi. Aidha, imebainika kwamba washukiwa hao walikuwa wameachiliwa kutoka gerezani baada ya kupatikana na makosa ya wizi wa mabavu.
They were from the highway patrol. They shoot towards the police officers. And the police officers now used the firearm, and they were able to gang two, to fell two of them on the spot. The third one managed to run away towards the main road. And with the help of the members of the public, he entered into house of one person there and he tried to hide in the kitchen. So when I arrived there, that person was still in the kitchen. And when he was challenged to surrender, he came out with this dagger you can see here, running towards me. But fortunately, one of the officers who was close managed to shoot him, and he died instantly. The other one, who is a boda boda rider, is with us in the custody. He is helping us with the investigations.